Yeah. Juni 15, 2019. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe. Steering ni mimi tu, hakuna mwingine zaidi. Lakini shukrani kwako wewe ambaye umeamua kuchagua kilicho bora zaidi, kwa sababu mimi na imani kwamba hapa ndo sehemu bora kuliko zote ambazo inawezekana umezipitia na umekumbana nazo pia. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwamba mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. By the way, nipo Mwanza. Mwanza ni nzuri, hali ya hewa iko poa sana na tofauti pia na Dar. Mimi hapa nilipo huwezi amini, kama ungepata fursa ya kuniona saizi nafikiri ungekuwa unaniona nimevaa sweta langu kila wakati, na maji ya baridi kikweli siwezi kuoga. Huwa naoga maji ya moto tangu nifike pia Mwanza. Lakini wiki hii imekuwa iko moto sana sana. Nikufahamishe kwamba wiki hii pia bajeti imetoka rasmi, bajeti ya serikali. Kwa ndani yake ina mambo mengi, tulikuwa tunasikia sio masuala ya mawigi, sio masuala ya nini. Tuachane nayo pia, lakini kikubwa zaidi ni exclusive interview. Nipo na jamaa hapa, sitaki nikwambia anaitwa nani, atajitambulisha pia yeye mwenyewe hapo baadaye. Lakini hii wiki imekuwa iko moto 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 sana kwa upande wa Bongo Flava, kwa sababu jamaa ambaye nilionaye hapa ni mtu ambaye anadili sana na Bongo Flava, hata filamu pia kwa mbali pia unaweza ukakutana naye akakwambia pia masuala ya filamu. Lakini wiki hii anazungumzia kwamba imekuwa moto zaidi kwa sababu kuna video nyingi sana ambazo zimeachiwa. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ameweza kuachia ngoma yake ile ambayo amefanya na Fally Ipupa, lakini pia kwa upande mwingine ex wake pia ambaye ameingia kwenye upande wa Bongo Flava, namzungumzia Hamisa Mobetto, ametoka pia na ngoma mpya ambayo ameshirikishwa na Christian Bella. Hii ndio kitu ambacho tunataka tuzungumzie siku ya leo hapa, na niko na producer kwa hisani na kwa niaba ya watazamaji na wasikilizaji ambao of course wanasikiliza Icon TV sasa hivi. Unaweza ukajitambulisha ili pia na wenyewe waweze pia kukufahamu. Mambo ni aje?
Ase fresh kabisa.
Niambie habari za Mwanza.
Ah, bomba kabisa. Ase nzuri kama unavyoona.
Kwa wasiokufahamu, hebu waambie kwanza unaitwa nani?
Ah, kwa majina yangu naitwa Producer Miracle.
Miracle.
Producer Miracle au kwa jina kabisa nilopewa na wazazi naitwa Juma.
Okay.
Jina la ubatizo naitwa Brighton.
Okay. Kwa watu ambao labda hawakuja kufahamu, kuna ngoma zozote labda umeshawahi kufanya then tayari zimeshapanda na wengine wao labda waweze pia kuzitafuta?
Kuna ngoma ambazo nishafanya japo ni za kawaida tuseme hazijawa hiti. Unaona, ila zimeenda kwa kiasi chake. Kuna ngoma nyingi nyingi nimeshafanya zipo mtandaoni tu, ni kusearch tu unazipata. Unaona, ukiingia hata kwenye akaunti yangu ya Instagram Miracle Beats unaweza ukaziona, unaweza ukapitia hizo linki kuangalia kazi ambazo pia nishafanya.
Okay. Okay. Ni kipaji, ni kitu ambacho labda umesomea, umekaa sasa mimi nasomea hichi kitu.
Unaona. Ah, mna mimi ni kipaji. Yaani sijawahi kwenda shule kusomea muziki, sijawahi kwenda shule.
Oh, okay. Unawezaje hivi? Kwa sababu kuna watu wengine wanatamani, hata mimi hapa ukiniambia sasa hivi kuwa producer natamani pia nikae ni produce nani ngoma za watu.
Kuwa producer na kufanya kitu kizuri ni kujiamini cha kwanza.
Okay.
Ukishajiamini wewe utafanya kitu hata mtu mwingine ambaye unamfanyia kazi akaona ni kizuri, lakini wewe ukifanya kitu ambacho haujiamini hakiwezi ikawa kizuri hata siku moja.
Okay. Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni kujiamini cha kwanza, alafu ndo muaminishe mtu kama bana, mimi ni producer na ninafanya hiki kitu by professional.
Okay. By the way, tuko na Milacom, ni producer wa music na kwa upande mwingine anafanya fanya videos hizi. Kwa hiyo tuko naye leo kwenye exclusive interview ya Icon TV, lakini kikubwa zaidi bwana, mimi nataka nizungumze kuhusiana na huu moto wa ngoma kali ambazo zimetoka wiki hii hapa. By the way, pia muda mchache uliopita nafikiri kama lisali moja hivi Mbosso naye ameachia ngoma yake mpya. Kwa hiyo kuna umoto ambao upo ndani ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi, na yeye ni producer, nafikiri pia anafahamu pia vitu vingi sana. Kikubwa zaidi nataka nizungumze na yeye kuhusiana na ngoma mpya ya Christian Bella na Hamisa Mobetto. Niambie umepokeaje hii ngoma?
Ah, ngoma ni nzuri by the way, wameperform vizuri wote mle na ina sound vizuri kwa kiasi chake, ina sound vizuri, ni ya ushindani naweza nikasema, na nimeipokea kama ngoma kubwa, sijaipokea kama ngoma ya kitoto.
Okay. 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 Okay.
Ni ngoma nzuri kwa sababu ilikuwa trending namba 2, sijajua mpaka sasa hivi kama bado namba 2.
Of course sasa hivi kwenye trending namba 2 na ina viewers takribani 584,550.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio maana nakwambia bado ni ngoma kubwa na iko kiushindani.
Okay.
Ingekuwa ni ya kitoto isingekuwa hapo ilipo na isingekaa kwa hizo siku ilizokaa.
Okay.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo ni ya ushindani na ni kubwa pia.
Okay. Watu wanazungumza kwamba Hamisa hajui kuimba. Wewe unalizungumziaje pia hili? Kwa sababu tayari tumemwona amefanya ngoma na msanii mkubwa Christian Bella. Hakuna mtu ambaye afahamu kwamba Christian Bella ni msanii mkubwa sana. Wewe kwa upande wako unazungumziaje kuhusiana na hili?
Kwa watu kusema Hamisa hajui kuimba, Siwezi nikalithibitisha kwamba hajui kuimba, ila ninasema anaimba kwa kiwango chake.
Okay.
Sijasema anajua kuimba sana au hajui kuimba, ila anajitahidi kwa kadri ya kiwango chake. Unaona, kwa kiwango chake anafanya kitu ambacho anakiweza.
Okay.
Naweza nikasema hivyo.
Okay.
Na kufanya kazi na Christian Bella, mimi naweza nikasema kama tu ni blessing, yani sio kwamba eti labda imekuja ni kama vile ilikuwa ni lazima.
Okay.
Imekuja tu ni kama blessing kufanya kazi naye, na mimi naomba tu ajitahidi, apige moyo konde, aongeze nguvu, atafika sehemu alipotakiwa kufika.
Okay. Okay. Labda kwa watu ambao wanaozungumzia kimfano, labda wewe ni mtu ambaye unafahamu kwa asilimia kubwa zaidi kwamba mtu hawezi kuimba anatakiwa hawe hiki na hiki na hiki. Umesema kwamba Hamisa kwamba anajua kuimba, lakini hujasema kwamba ni mtu ambaye anajua sana. Mtu ambaye anajua sana ni yupi na mtu ambaye anajua kati ni yupi? Na Hamisa yupo kwenye kundi gani zaidi?
Yaani wapo wanaojua sana, wapo, lakini Hamisa hii naweza nikamweka ni kundi la katikati, kwamba hajui sana, yani hayuko chini hayuko juu, yuko katikati, yani ana hang hapo, unaona.
Okay. Hayuko chini wala hayuko. Okay.
Kwa sababu gani? Unajua kama production tunavyofanya huwa tunaangalia mtu siku zote ambaye anajua kuimba sana, watu wenye masauti yao, tuseme let's say kama kina Fobi, kina Hibernation, unaona, au ni watu ambao wamebarikiwa sauti, wanabarikiwa yani kuimba wanajua, unaona.
Okay. Okay. Okay.
Mtu kama huyo huwezi ukampigia makorokoro mengi, yani ukamwekea masound mengi kwenye beat, unaona. Unampigia beat ambayo itampa uhuru yeye vocal yake kusikika, unaona.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye anaimba wastani kawaida, ni lazima upige vitu vingi ili vimbebe, unaona, vimbebe aonekane naye kama amefanya kitu fulani, unaona.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa Hamisa mimi naweza nikasema yuko katikati, hayuko juu wala hayuko chini, ila yuko katikati.
Okay. Okay. Afanye nini sasa ili aweze kufikia level zile ambazo wengine wamefika pia?
Ni cha msingi tu ni kwamba akaze, apige mazoezi sana. Maana mimi naweza nikasema kwamba kuimba sio kama eti ilikuwa ni nanili ni sehemu ya Hamisa. Mimi naweza nikasema hivyo, ile kiuhalisia kabisa.
Okay.
Ila kwa sababu alikuwa amefika sehemu fulani akaona anaweza akadeserve kuimba, ndio maana akaamua kufanya nini?
Okay.
Akaamua kuimba. Lakini mimi naweza nikasema sio kwamba kitu ambacho kilikuwa ndani kwake. Yeye ni mwigizaji by the way, anatakiwa aigize. Lakini kwa sababu aliona ana uwezo wa kufika
Kwa hujatamani kwamba Hamisa kuingia kwenye swala zima la kuimba?
sio kama sijatamani.
Okay.
Nimetamani na niliangalia mfano ile ngoma yake ya kwanza mpaka nilipostigi nikaishare na link ile ya Madam Hero kama sikosei.
Madamu hilo ya of course.
Niliangalia kwa sababu nilikuwa surprised cha kwanza. Siku naingia Instagram na eti Hamisa ameachia ngoma. Hamisa huyu huyu unayemfahamu.
Amazing. Ilikuwa ni surprise.
Ilikuwa surprise sana na nikasikia ameimba kitu cha ujumbe kwa wanawake, nikasema sawa, ngoja na mimi tushare tu kwa watu waone.
Ngoja tu share. Maana wanasema ukimwezesha mwanamke mmoja umewezesha wanawake wengi zaidi.
Unaona, kwa na mimi nikawa nimejitahidi kushare kwa watu waione watu, nikaona watu wameipokea vizuri, na yenyewe ilikuwa trending, sijui inaenda mpaka namba 3 sijui namba 2.
Naam.
Lakini kwa kiwango chake anajitahidi, unaona.
Okay. Unatamani kufanya kazi na Hamisa siku moja kupitia muziki wake?
Natamani, maana najua nikifanya naye kazi kuna vitu ambavyo naweza nikasema sasa hivi anavimisi, naweza nikavinyosha, unaona. Kwa hiyo natamani sana nifanye naye kazi.
Okay. Wanasema watu ambao hawajui zaidi ndio watu ambao huwa wanapenya zaidi kuliko watu ambao wanajua zaidi, sio watu ambao wanapenya zaidi. Unazungumziaje kitu kama hiki?
Nalizungumzia kwa sababu gani? Mtu ambaye hajui au ambaye anajua wastani huwa anafanya jitihada sana sana. Yaani anahakikisha kama ni nyimbo yake amefanya, ameshaishutia video, kisha ameweza kushutia video, anaifanyia promotion ya hali ya juu. Unaona? Ila kuna wale watu ambao wanajua kuimba, anajua na yeye ana sauti, anaelewa kila kitu. Huwaga wanaamini katika kipaji. Unaona? Anasema mimi hata kama nikiimba kitu kizuri kitaenda. Wakati maisha hayako hivyo, lazima uhakikishe kama kitu chako unakisukuma kinafika sehemu fulani, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo watu wanakuwa ni wana delay, hawafanyi ile kitu kwa wakati, unaona.
Okay.
Anashindwa kuifanyia ngoma yake promotion, anashindwa kuisukuma kwa mapresenter, anashindwa kuipeleka kwa ma DJs, unaona.
Okay. Ukiangalia bosi ya Christian Bella na Hamisa Mobeto, unahisi kitu gani kinamisi ndani yake?
Kitu ambacho kinamisi amna, sijaona kitu ambacho kinamisi.
Unahisi kwamba iko quality kabisa yani.
Iko correct. Sio sana, sio kwa yani sijaipa 100%, sijaipa 100%, sawa?
Sasa kama sio sana, ni vitu gani ambavyo vinamisi ndani yake?
Sijaipa 100%. Naweza nikasema naipa 80%.
Okay. Kwa nini unaipa 80%?
Unaona?
Kwa viwango vyangu mimi ambavyo naweza nikasema as a producer, naipa tu 80%, siwezi nikaipa 100%.
Shukrani sana, nilikuwa na Millacom of course, ya kwenye exclusive interview ya Icon TV, na kikubwa zaidi tulikuwa tunazungumzia na kuhusiana na ngoma mpya ya Christian Bella ambayo yupo na Hamisa Mobetto ambayo ipo kwenye trending namba 2 sasa hivi na viewers takribani 584,550 sasa hivi.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunamuishi all the best Hamisa ambaye sasa hivi anaonekana anafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava. Naamini akitoka kwa Christian Bella watakuja wengine, watakuja wengine. Kwa hiyo sisi tunawishi tu all the best, na tulikuwa kwa ajili ya kuweza kuichambua ngoma ya Christian Bella pamoja na Hamisa Mobetto, na ni kwa uzuri tu kwa ujumla. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini unaweza kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter pia. Jina ni moja tu, Icon TV TZ.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon